Kundi jipya la mifumo ya hivi karibuni ya makombora ya Malva yaliyoendeshwa kwa gari iliyoundwa kupiga machapisho ya amri ya maadui, mifumo ya ulinzi wa anga, silaha na nguvu kazi limewasili kwa wanajeshi wa Urusi. Ofisi ya waandishi wa habari ya shirika la serikali la Rostec limeripoti hivyo siku ya leo, yani siku ya Jumatano. Rostec imetuma kundi jipya la 2S43 Malva zenye milimita 152, mifumo ya silaha zinazojiendesha kwa askari, ambayo hiyo ni hawisa ya kwanza ya magurudumu ya ndani iliyowekwa kwenye chasisi ya gurudumu la BAZ, ambapo silaha hiyo ina uvumilivu mkubwa na haina gharama kubwa katika utendaji ikilinganishwa na vifaa vilivyofuatiliwa. Kama faida yake kubwa, Malva ina uwezo wa kipekee na ni haraka ya kupeleka na kubadilisha msimamo wake wa kurusha risasi, ambayo ni muhimu sana katika vita vya dhidi ya betri katika eneo la operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Rostec Conventional Armament, risasi na kemia. Mkurugenzi maalum Krasta Bekani Ozdoyevi alisema hivyo katika taarifa hiyo. Aidha, hawisa ya magurudumu inahitaji matengenezo rahisi ikilinganishwa na silaha za masafa zinazojiendesha, ambapo pia 2S43 ina kiwango cha moto cha zaidi ya raundi 7 kwa dakika, ambapo pia urushaji wa risasi zaidi ya kilomita 24 na mzigo wa risasi hadi raundi takribani 30. Ndege hiyo yenye injini ya Malva inaweza kutoshea umbali wa kilomita 1000 kwenye barabara za umma bila kuongeza shukrani kwa gari lake la magurudumu yote na injini ya diesel yenye nguvu, na ina uwezo wa kuvuka nchi, ambapo pia hawisa hiyo inaweza kuwekwa katika shehena ya ndege ya kijeshi ya Tu-76 na kusafiri kwa ndege haraka kwa umbali mrefu zaidi. Malva ina nyumba ya kivita iliyotengenezwa kwa steli zenye nguvu nyingi ili kuilinda dhidi ya moto mdogo wa mikono na vipande vya risasi, ambapo pia Rostec imeripoti mapema ya kwamba gari la kivita la Malva lilikuwa limehimili kupigwa na roketi ya HIMARS iliyotengenezwa Marekani kwa mfumo mwingi wa roketi katika eneo la operation maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine. Na pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ya kuwa wajumbe wa huduma ya Urusi watatoa mafunzo ya kujiandaa kwa matumizi ya kupambana na silaha zisizo za kimkakati za nyuklia katika hatua ya tatu ya mazoezi hayo ambayo yanahusisha wanajeshi kutoka wilaya za kijeshi za kati na kusini pamoja na kikosi cha aerospace, ambapo pia hatua ya tatu ya mazoezi ya nyuklia yasiyo ya kimkakati imeanza kwa mujibu wa uamuzi wa Rais wa Urusi Vladimir Putin, huku zoezi hilo limelenga kufanya mazoezi ya mbinu za kuandaa matumizi ya kupambana na silaha zisizo za kimkakati za nyuklia, ambapo pia katika hatua hiyo wanajeshi kutoka vitengo vya makombora vya wilaya za jeshi la kati na kusini watafunzwa kupata risasi maalum za mafunzo kwa mfumo wa makombora wa Iskander-M, na pia wataandaa magari yao na kusonga mbele kwa siri hadi katika maeneo yaliyotengwa ili kutekeleza urushaji wa makombora ya elektroniki. Wizara hiyo iliongeza ya kwamba wafanyakazi wa kikosi cha anga waliohusika katika mazoezi hayo wangezoeza kupakia makombora ya pekee katika silaha za ndege na kufanya safari za ndege kwenye sehemu hususa za doria. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, lengo la mazoezi hayo ni kudumisha utayari wa kupambana na majeshi na vifaa kutoka katika vitengo vya Urusi vya kupambana na silaha za nyuklia za kivita, ambapo pia wanajeshi waliokuwapo katika wilaya za kijeshi za Southern na Leningrad pamoja na wanajeshi wa Aerospace na Navy walifunzwa kujiandaa kwa matumizi ya silaha za nyuklia ambazo sio za kimkakati wakati wa hatua za kwanza na za pili za mazoezi hayo.